Mtazamaji wa SUMAJKT TV, hapa ni makao makuu ya SUMAJKT ambapo leo hii ugeni kutoka nchini Algeria umefanya ziara katika shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT kwa lengo la kutafuta fursa mbalimbali za kibiashara. Ugeni huo ukiongozwa na Bwana Chelgum Eli Hassan umepokelewa na naibu mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Shija Rupi kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajab Mabele.
Makao makuu ya SUMAJKT imepokea ugeni kutoka nchini Algeria. Ugeni huu umekuja kwa makusudi ya kuangalia fursa za uwekezaji mbalimbali katika nchi yetu. Bahati nzuri kwa kuzingatia kwamba na sisi ni shirika ambalo linajulikana na linafanya biashara, walipomaliza sehemu nyingine, basi ratiba ya leo ilikuwa kututembelea sisi na baadaye wataenda katika sehemu nyingine mashirika mbalimbali yaliyoko hapa Tanzania. Hiyo kuna fursa mbalimbali ambazo wameonyesha wanazo, ambazo kwa kushirikiana na sisi tunaweza kupata mwanya mwingine, upenyo wa kufanyia biashara. When you visit here, suppose you have something when you put in the office, I'm sure that you manage to be in the National Service Corporation. So yes, this is emblem to show you that you visited in our office. Thank you. Tumezungumza nao na tumeona baadhi ya maeneo kabisa kama ujenzi, kwa sababu katika ujenzi inawezekana wanafanya vitu kama vile vya kwetu, lakini wao kidogo wameonyesha kuna sehemu kama ujenzi wa prefabrication houses za kutumia mitando kama ujenzi kama wa kutumia majengo tofauti kidogo ya plastic. Na sehemu nyingine, sehemu mbalimbali wana mitambo mbalimbali kwa ajili ya ujenzi, inaonekana ni wanafanya vizuri. Wameonyesha upande wa kilimo vile vile, upande wa tumia kilimo cha umwagiliaji na vifaa mbalimbali ambapo vinaonyesha kwamba nao wako tunaweza kushirikiana.
Naye mkurugenzi wa maendeleo, uwekezaji na utafiti SUMAJKT Luteni Kanali George Wang'ombe amesoma taarifa fupi ya shirika katika ugeni huo kuhusu shughuli za kiuchumi zinazofanywa na SUMAJKT, huku akielezea kampuni mbalimbali zinazoendeshwa na shirika pamoja na miradi.
The vision of SUMAJKT is to become a giant reputable commercial entity that will have ability to support the running cost of the national service. So SUMAJKT is an economic wing of the Tanzania National Service.
Suma JKT lipo kwa ajili ya kuunga mkono juhudi zinazofanywa na JKT katika malezi ya vijana.
Therefore, the Corporation of the National Service, SUMAJKT, it specifically deals with economic activities within the national service.
Vile vile shirika linajihusisha na juhudi za kiuchumi katika sekta za ujenzi, kilimo na ufugaji, viwanda pamoja na huduma na biashara.
With economic activities within the national service.
Kwa upande wa wageni kutoka Algeria, mkuu wa msafara Bwana Chiligum Eli Hassan amesema kuwa wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za biashara kupitia kampuni yao iitwayo Amenhide Company. Shughuli wanazofanya zipo katika makundi manne ambayo ni usambazaji wa maji safi, usafirishaji wa maji taka, utunzaji wa maji, ujenzi wa viwanda na nyumba za makazi ya watu. Asante kwa kunikaribisha katika shirika lenu la SUMAJKT. Namshukuru Kanali Rupi na balozi wa Tanzania kule Algeria, Meja Jenerali Yakobo Kingu. Pia balozi wa Algeria aliyopo hapa Tanzania. Kiujumla, kilichotuleta Tanzania ni kutafuta fursa za kibiashara kupitia taasisi, wizara, mashirika ya umma na binafsi kwa kushirikiana pande zote kati ya Tanzania na Algeria.
They are also very actively involved in Algeria for use water to promote the existing facilities of wastewater treatment and to use that water for industries or irrigation.
Akizungumzia swala la maji, mkurugenzi wa utafiti na maendeleo kutoka nchini Algeria, Dr. Mustafa Alijaji amesema, tunajihusisha Na uchakataji wa maji ikiwemo kuzalisha maji safi na kusafisha maji taka kwa kuhakikisha yanatumika tena. Pia tunahifadhi maji na tunaendeleza miundombinu ya maji ili kuwezesha maji yatumike tena katika viwanda na shughuli zingine. Mtazamaji wa SUMAJKT TV, hadi kufikia hapo ndio mwisho wa ziara hii ya ugeni kutoka nchini Algeria. Kutoka hapa makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam, ni mimi Koplo Steven Mapunda wa SUMAJKT TV.